Kweli kabisa, mwanamke wa peponi ni mwenye mwingi wa tabia njema. Sote tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wanawake ambao wataingia peponi. Karibu sana popote pale ulipo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saa 4:17 msikilizaji, saa za Afrika Mashariki, ikiwa leo ni Jumatatu njema kabisa, wale ambao wamefunga siku ya leo, Mwenyezi Mungu awatakabalie somo zenu, awakubalie na dua zenu. Wale ambao ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu awajalie shifa. Walio na mitihani mbalimbali, Mwenyezi Mungu afanyie wepesi katika mitihani. Wale ambao wametutangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, awarehemu daima. Sote njia yetu ni hiyo hiyo, walikuwa kama sisi, sisi pia tutakuwa kama wao. Tujibidiishe, tufanye bidii, tumridhishe Mwenyezi Mungu, manake hapa duniani ipo siku tunaondoka, tuko safarini, na kule ambako tunaelekea ndo tunakwenda kuishi milele. Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema sote ambao tumebaki hapa duniani. Shukran sana msikilizaji, asante sana kwa kuichagua IQRA FM 95.0. Nafahamika kama Samira Galoro, kipindi hewani, kipindi cha Women's Corner. Kabla niweze kutoa mada yetu ya leo, niko na mwenzangu Madina Eid. Karibu sana Madina. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru Mwenyezi Mungu neema ya uhai ametujalia sote jamani, kama ulivyosema, wengi walitamani kuona hii siku lakini hawakujaliwa.
Ndio.
Mimi na wewe tumejaliwa. La muhimu ni sisi tushukuru na tuzidi kutumia hii neema vyema, kwa kutenda mema na vile vile kwa kuepukana na yote maovu.
Ndio.
Mimi nashukuru na nina furaha, angalau jana tuliweza kujumuika na wenzetu katika harusi ya Gaddafi Yasin. Natumai tunamkumbuka. Alikuwa mtangazaji hapa IQRA FM na jana alijaliwa kufunga ndoa.
Kweli kabisa.
Na nashukuru Mwenyezi Mungu, ndoa harusi ilifana na tukaikamilisha salama.
Ndio.
Tuliwawakilisha nyote kwa ujumla. La muhimu sasa tuzidi kuwakumbuka katika dua zetu. Mwenyezi Mungu adumishe ile ndoa, azidishe maelewano, masikizano, awajalie kizazi cha heri.
Ndio. Amen. Amen.
Na wakaribisha wote rasmi.
Amen.
Na kama ujuavyo, katika awamu hii tunajadili masuala tata ambayo yanajitokeza katika jamii. Tunajadili masuala mengi ambayo yanahusu huyu mwanamke, yanahusu wanajamii kwa ujumla. Na kila kukicha, Samira, tumegundua tukitatua tatizo fulani, tatizo lingine linajitokeza, na sijui kwa nini.
Ndio.
Jamani, jamii imejaa matatizo chungu nzima.
Kweli kabisa.
Sasa nakumbuka wiki iliyopita tuliweza kujadili mambo mengi, na kila kukicha nikitaka tubadili angalau mada, tujadili mada tofauti, unakuta ujumbe unaingia ama simu inapigwa.
Ndio.
Na ukisikiza ule ujumbe ni ujumbe mzito ambao tutafaa tujadili, tutatue, kwa sababu mwisho wa siku hili ni tatizo katika jamii. Sasa basi kuna huyu mwanamume. Leo tutajadili tatizo ambalo limeletwa kwetu na mwanamume. Anasema amepigwa na butwaa Samira.
Kwa nini?
Alimuoa mke wake, wameoana, wameishi kwa miaka 2 sasa.
Ndio.
Sasa hivi majuzi aligundua kuwa huyu mke wake alimdanganya miaka. Alimwambia mimi na miaka 30.
Na.
Kumbe ukweli ulioko ni kuwa mwanamke ana miaka 40.
Hata kama ni kudanganya, hiyo umeenda sana.
Alisema sio tu wanawake vile wanajiweka, wanajibeba. Alafu wajua watu akina nyinyi ambao hamna mili mikubwa, mnaficha miaka kwa magoti.
Kwa magoti.
Alafu kuna wanawake ambao wanajua kujiweka vizuri.
Ndio.
Akamwambia mume wake mimi na miaka 30, walioana akiwa na 28, sasa amefika 30.
Sasa mwanamume aligundua vipi kuwa huyu mwanamke?
Wajua huyu mwanamke alisema ID yake ilipotea. Umeelewa? Sasa mume kila mara anamkumbusha nenda uka replace, ni vizuri kukaa na ID. Ni mwanamke housewife, so hahitaji ID mara kwa mara. Ni vizuri ufanye nini?
Ukareplace line. Sasa ikafika siku mume akasema hapana, nataka kufungulia biashara, tutakwenda mpaka wapi? Mpaka Huduma Center ureplace nini? Ureplace ID. Sasa wacha ID itoke. Ndio sasa miaka kamili ikajitokeza, ana miaka 40 Samira. Sasa huyu mume, na unajua hajajaliwa watoto, huyu mume alishtuka. Kitu cha kwanza anajiuliza afanye nini sasa? Ni mke wake, wameoana miaka 2, alidanganya miaka akakubali, hawajajaliwa watoto. Sasa na kama ujuavyo sisi wanawake kuna umri ukifika hautajaliwa tena watoto. Sasa kwa akili yake ana maswali mengi, anajiuliza aridhie, waendelee kuishi pamoja. Na yeye alitaka sana, yeye ana miaka 34 sasa hivi, alitaka sana kuoa mwanamke ambaye ni mdogo kama miaka 25, 6, 7, yani asipite 30. Sasa bahati mbaya huyu mke amemzidi umri. Yani kuanzia jana anamtazama kivingine vingine. Yani anashindwa kumwamini tena. Hajui afanye nini, ampe talaka waendelee kuishi. Na yeye anataka watoto wengi. Je, mke wake ataweza kumzalia hao watoto wote? Yani kuna maswali mengi. Mimi nina swali tu kwa huyu msikilizaji. Mbona wanawake wana hii tabia kuficha miaka ama kudanganya miaka yao? Mbona? Na ningependa pia tumpe nasaha huyu
Ndugu yetu.
ndugu yetu, na pia wanawake ambao wanadanganya miaka. Kuna mmoja atasema nina 35 kumbe ana 45. Kuna yule anasema nina 30 kumbe ana 35.
Ndio.
Yani sijui mbona. Ningetangaza yangu, mimi sifichi miaka yangu. Ningetangaza ni vile tu hewani watu watashangaa. Kwa sababu labda nina miaka labda mingi kama 70 hivi, nikisema mtaniamini.
Usitangaze tafadhali.
Lakini mbona jamani tuna yani wanawake mbona ni vigumu kusema miaka yetu?
Lakini Madina, swali ni ilifikia fikiaje mpaka mwanaume akaanza kushuku, huyu mwanamke inawezekana kuwa ile miaka ambayo aliniambia sio, mpaka kaanza kuchunguza na kagundua kuwa mke wake kweli alidanganya miaka yake, na alidanganya na miaka nyingi sana, miaka 10.
Yeye mimi nakwambia kweli, ndio ampate mume, kwa sababu mume alikuwa hataki kuoa mwanamke ambaye amemzidi umri.
Aha, naam.
Alafu huyu mwanamume hakushuku, bali yani tangu awali anamwambia tafadhali nenda ufanye nini, ureplace ID.
Aha.
Lakini mwanamke yani anakuwa mzito kufanikisha hilo.
Ndio. Ndio.
Sasa imefikia wakati anataka kumfungulia biashara. Biashara kuna mambo lazima uwe na kitambulisho.
Ndio.
Sasa ndo akamwambia, jamani, mke wangu lazima twende pamoja, ufanye nini? Akamlazimisha wakaenda Huduma Center. Sasa baada ya kitambulisho kutoka, sasa ndo akaona, ndo aanze ile process ya kufanya zile kujisajili kuanza biashara. Akagundua, jamani, mke wangu ana miaka ngapi? 40.
Wah, mtihani huo Madina.
Lakini nimegundua wanawake wengi, Samira, sijui ni kukosa kujiamini ama wanahofia kuzeeka.
Ni kawaida, ni kawaida manake.
Sijui kwa nini mtu anadanganya miaka, na miaka ni yako. Ha?
Sababu ni nyingi, inawezekana mtu anatoa sababu, anadanganya miaka kwa sababu pengine kama kwa mfano hii kesi ambayo tunalizungumzia sasa hivi, huyu mwanamke ni mwanamke ambaye alikuwa anataka kuolewa na anajua pengine akisema miaka nyingi hawezi kupata mume ambaye, kwa sababu wanaume wanapotaka kuoa, kama mwanaume kwa mfano hajawahi kuoa, lazima tu atataka mwanamke ambaye ana umri mdogo, manake anataka watoto wengi pengine.
Naam.
Kwa hivyo inawezekana watu wanatoa sababu tofauti tofauti ya kudanganya miaka, Madina, lakini ni Kesi nyingi ambazo tumezipata kuwa wanawake kwa kweli tunapenda kudanganya miaka, hatupendi kusema miaka yetu kamili.
Unajua mimi nasema heri,
Lakini si makosa.
Si makosa mbona, kwa sababu utajiletea mitihani mizito kama huyu mwanamke alivyojiletea. Heri udanganywe una miaka mingi lakini una miaka kidogo. Lakini mbona yani hatutaki kuzeeka. Jamani, uzee ni neema kubwa sana Samira. Mimi naomba Mungu anijalie nifike miaka 100, nitatangaza nina miaka 100. Lakini jamani, mabinti kila mwanamke anataka yani asipite miaka 25.
25.
Ukimuuliza anasema labda 24, 23, mtu asongi hapo. Na yule ambaye tayari ashakomaa, unajua kuna wanawake ambao wamekomaa uso. Mtu akikwambia unaona hapana, anadanganya.
Ndio.
Sasa wanawake hao ambao tayari wamekomaa uso watasema miaka 30.
Naam.
Lakini mimi sioni ni vizuri jamani tu, yani kuwa mkweli ni madhambi.
Wajua hata kama ni kudanganya Madina, huwezi danganya miaka yako sana kwa sababu kuna mtu ukimwangalia uso tu unajua miaka yake.
Unajua shida hazina adabu, shida zazeesha. Samira, shida hazina adabu.
Kuna mwingi na una maana kuwa kuna wengine shida tu ndo zimewazesha lakini wana umri mdogo.
Shida zimewazesha wana umri. Kwanza watu akina sisi ambao tuna mili mikubwa, alhamdulillah, Mungu atuhifadhi. Mtu atakunasibisha na miaka mingi ilhali miaka yako si mingi.
Naam.
Lakini akina nyinyi jamani, mnaficha miaka magotini. Kwa mfano Nur Said, sitangazi miaka yake, lakini ukimtazama hawezi mpa miaka ambayo ako nayo. Lakini ni amebeba miaka, mashallah. Mimi nakumbuka nilimsikiza nikiwa darasa la 8.
Lakini watu wajiweke vizuri, ndo hata ukidanganya miaka watu wanakuamini.
Mbona udanganye? Mbona tusijiamini? Na ndio maana tunaambiwa kama ni wake Samira. Unajua kuna msemo kule mtaani, kama unataka mke basi mtafute matangani. Kwa sababu ukimtafuta harusini hautapata mke original, kwa sababu utapenda ile makeup.
Wamejipamba pamba.
Ukitaka mke nenda pale matangani, watu wamelia hawajapaka makeup, hapo ndo utampata binti ambaye yani type yako, kwa sababu hajajiongeza ongeza.
Ndio.
Na najiuliza mbona sisi wanawake hatujiamini?
Mbona tujiamini?
Ina maana ni jamii ambayo imetuzunguka, vile ambavyo labda tulilelewa tangu tukiwa wadogo. Mbona sisi wanawake hatujiamini? Na tunafaa tujiamini jamani. Yaani ridhia, shukuru vile ulivyoumbwa. Kwa sababu kila kukicha kuna kesi, huyu mwanamke kwa sababu hajiamini anabadilisha nini? Anabadilisha muonekano, anaongeza ongeza mambo ambayo hayafai.
Ndio.
Yaani tunamkosea Mwenyezi Mungu kisa na maana tumridhishe huyu mwanadamu. Mbona iwe hivi?
Ndio. Haya, msikilizaji, nafikiri itakuwa ni wakati mzuri sana wa kuweza kukukaribisha studioni na kuchangia suala la huyu ndugu yetu. Pengine unadhani ni hatua gani ambayo anafaa kuchukua kwa ile hali ambayo imempata? Amegundua kuwa mke wake ana miaka nyingi sana, alimdanganya miaka, na yeye sasa hivi bado hawajajaliwa watoto, na katika ule umri ambao mwanamke yupo sasa hivi inakuwa ni mtihani sana yeye kupata watoto.
Mtoto.
Kwa hivyo unadhani ni hatua gani ambayo huyu mwanamume anafaa kuchukua ama kumchukulia mke wake? Manake walioana na alimdanganya miaka yake.
Na alijaribu, lakini mimi namuomba huyu mwanamume azidishe subra, asifanye maamuzi kwa kutumia tu akili zake, ama asifanye maamuzi kwa sababu amekasirika ama kwa sababu anahisi kuwa amesalitiwa.
Ndio.
Asubiri tu, na kama tujuavyo Samira, sisi wanadamu hatujui chochote, hatujui nini ambacho kina heri na sisi, hatujui kitu ambacho hakina heri na sisi. La muhimu ni amwombe Mwenyezi Mungu, na naamini na Mwenyezi Mungu atamuongoza.
Inshallah. Profemelo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abdul Rashid.
Ni Abdurrahman.
Karibu sana.
Mimi nilikuwa nachangia hivi. Bwana awe na subra,
Ndio.
kwa sababu hata kama mtu alimdanganya kwa sababu wanawake mara nyingi Wengi sana, wengi wao hawaipo 100% kwa sababu wengi wanatumia uongo, na sasa ukweli ukipatikana inaleta matata pale, sasa inaleta matata hapo kwa nyumba. Lakini sasa mimi ningeomba huyu bwana awe na subra, Mwenyezi Mungu atamzidishia majibu, na hata yeye mwenyewe ataona kweli, kwa sababu amekuwa na subra na Mwenyezi Mungu amemjibu majibu yale ambayo inastahili. Kwa hivyo ningeomba asimkasirikie ule mke, kwa sababu tayari amani ishakosekana pale. Naam, sasa mimi nilikuwa naomba awe na subra na Mwenyezi Mungu atampea mke aliye mwema. Kama ni huyo ni sawa, na kama atampatia kwa njia ingine basi asubiri.
Naam, kwa kweli asubiri. Asante sana Abdulrashid, asante sana kwa maoni yako. Shukran sana.
Subra ni jambo la heri.
Kwa kweli. Aya, huyu anasema asalamu alaikum, vipi hali my dear sisters, wacha nicheke sana maana nimekosa cha kusema. Anasema hapa mimi kuliko niambie miaka kidogo na ni mzee, niambie miaka mingi wakati wewe ni mdogo.
Unajua heri udanganye una miaka mingi kuliko kudanganya una miaka ati michache.
Haya, mwingine anasema asalamu alaikum, napongeza kipindi ni makosa na sasa hakuna utulivu tena, kwa hiyo ni mama. Haya, anasema ni mama kwa ni neema kuwa na miaka mingi na kuna hata wale wamama wataka watu wazee, mbona udanganye? Huyu ni Fatma Hassan.
Mbona udanganye jamani dadangu, mbona udanganye dadangu?